Tumekubaliana kwa viti vile tutakuwa pamoja kama jamii ya ODM. ODM ni chama demokrasia na iko na njia zake za kufanya uteuzi na uteuzi wake ni wa kidemokrasia, na tumewaelezea vile inafaa tutembee pamoja.
Today marks an important moment for the Kalenjin community in Nairobi. We've come together not to seek special treatment, but to seek fair, equitable, and meaningful representation in the leadership of our capital city. We welcome the spirit of political consultation and inclusivity that has emerged through broad-based cooperation between UDA, led by His Excellency President Dr. William Ruto, and ODM party leader led by Honorable Dr. Oburu Oginga. The cooperation provides an opportunity to embrace negotiated democracy, a process that recognizes the importance of dialogue, consensus, and fair sharing of leadership opportunities among Kenya's diverse communities.
Na tukienda wengi vizuri, hata mwenye angekuchekelea atakuchekelea aje? Because you've got pillars. Na watajua huyu mtu ako na watu bwana. Na ameanza hivi saa hii, finishing sasa ndio itakuwa wazimu. Don't stay there thinking that we are maybe begging or lacking something. We have everything. Kama mbaya ni mbaya. Pesa iko. Mtu asiseme tuko broke. Si tunakaa kukaa broke. Tuko sawa kwa kila kitu. Lakini everything that this government has done ya broad based, let those people who have benefited talk more. Isionekane ni kama government inajitetea. Mnanielewa? Juu hapa sahi kuna mtu amefaidika hata na SHA. Lakini akienda mahali haezi ongelelea. Let us be the people speaking of what has already happened to us that is working. Then from there, our propagandists, whoever is telling us that they are going to form a government, Baba left us in one. If there's anything, any gaps, he meant fill the gap. So we are filling the gap. We came in to assist, to help and see how well we can manage it. And because we went in, now we know what is there. And as I speak now, I am a witness that it is true. Some regions were neglected, they were delayed, they were discriminated. But because of the president being who he is, accepting to join hands with our Baba, the late. Sahi tunaona some areas zenye hata tu kuona Katamak Road. Sahi vitu zinaendelea. Contractors wako site. Si vitu zinatendeka. Watu wengine hawaelewi hata affordable housing, mtu anacheka. Kama baba uko hapa na una watoto wavulana watano, ulipewa shamba na baba yako pia labda eka 5. Wewe umezaa watoto wako watano, umewagawa pia shamba, umebaki labda na eka 1. Lakini reasoning ya president inasema kama nyinyi ni familia and you are united, protect this remaining little parcel of land ya familia, but invest in this affordable housing. Mnaweza fanya mkiishi huko, lakini mnalima chakula wapi? Unaona hesabu vile inaenda? Lakini watu wengine tu ni kutusi kila kitu, including what will help them. Let us not be like that. Kwa Biblia inasema in Hosea kwamba our people perish due to, so those with no knowledge are rebuking this government. But those with knowledge like you and me, we are together to make it as Kenyans, and we do not want Kenyans to perish.